Nimeagiza yuko njiani anakuja. Tunavyoongea na wewe sasa hizi. Anakuja, yuko njiani.
Sawa, atakapofika naomba umlete haraka sana aje kuanza tiba. Ila naomba nikushauri kitu. Acha mdomo. Jifunze sana kustahimili vitu ambavyo huvielewi wala huvijui. Unaweza ukaenda.
Ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela baba, swela ela mama, yinanga nguluve.
Wetona, kumbe unaelewa unanificha. Au umetoa hela kununua vitu vyote vile?
Ni mimi mke wangu, mjomba huyo.
Wanifahamiza mwamwa eh? Mjomba anatoa wapi hela mtu alivyo mchafu mchafu vile? Sasa kanisikia. Hana hela yule. Hayo hela kununua vitu katoa wapi? Kamera kule ilikuwa shughuli.
Huwezi amini mke wangu, vitu vyote vile tumenunua kwa shilingi 50 tu.
We milioni 50 au 50,000. Ongea taratibu bwana, mambo ya hela hayo.
Sio milioni mke wangu, shilingi 50.
Naijua hiyo, shanipiga kitu kizito. Ile 50 ndo kaenda kanunua vitu. Hata kaza kunicharua hapa nicharuke ipasavyo.
Kwa niamini au? Wewe usijali mke wangu, yaani sasa hivi kwanza kuanzia kusuka, kuvaa, vijola, sijui nini, vikoba vote.
We, sasa sikia, huyo mjomba sana hela kibunda si kimejaa. Mwambie hivi atukatie fungu letu kidogo tu ili na sisi tukapange Sinza, Tabata au Masaki. Huko mimi sipataki tena.
Usijali mke wangu, mimi na wewe tena kwenye hilo. Ondoa shaka.
Twende kaongee naye. Na inayobakia mtafutie room nzuri akae. Sio tuhame huko tena aje huko huko.
Usijali mke wangu, limeisha hilo.
Basi hivyo ana hela. Nitakavyojifanya mwema, nitakavyomlamba kwa basi ana hela, najua atapata chochote kitu. Tena ndo kafurahia show huko na atakavyojifanya mwema.
Ndio maana nakupenda mke wangu.
Wakudeka bano binge baletaka kwingela hanyango.
Mambo vipi?
Safi, uko poa?
Ah, mimi niko poa. Eh, wapi hiyo?
Ah, nikuulize kwanza wewe na kifuko chako hicho wapi?
Ah, huu ni mzigo tu ambao niliagizwa na mganga nimtafute paka. Hivi nimefanikiwa kumpata paka. Kwa hiyo nataka nifike nyumbani kwanza nikamhifadhi, alafu baadaye nitaelekea kwa mtaalamu.
Ah, sawa. Mimi mwenyewe namfuata binti yangu huko ndo kafika, alikuwa kwa mama yake mkubwa.
Mwanao yuko sawa, lakini maanake mara mwisho aliniambia kwamba bado hajakaa sawa.
Ya, yuko poa. Mimi mwenyewe ndo namfuata mwanangu huko. Kafika nimpeleke kwa mtaalamu.
Basi usijali. Atakaa sawa.
Kwa tutaonana au?
Ah, basi poa, fresh sana noma.
Kwa hiyo mimi naondoka. Bye.
Okay, sawa.
Hatari ya kina nilijua milango ya macho haikuiona.
Brenda, laiti ungefahamu ni kiasi gani nakupenda, usingeniita rafiki, maana natamani siku moja nikuite mke wangu.
Ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela baba, swela ela mama, yinanga nguluve. Ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela baba, swela ela mama, yinanga nguluve.
Ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela baba swela ela mama yinanga nguluve. Ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela baba swela ela mama yinanga nguluve. Ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela.
Elieti, umemwambia nini shemeji yako?
Wewe usinichanganye tena, usinivuruge. Na mambo yangu hapo kichwani yananichanganya.
Aliyekutuma ukamwambia yale maneno shemeji yako ni nani?
Mimi mwenyewe nimeyasema.
Wewe nitakupiga.
We, nipige tena, nakwambia bwana, unaenda kulala mwili mwanaume.
Unatisha mlango.
Ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela baba swela ela mama.
Sasa nisikilize kwa makini. Mimi tiba yangu mpaka hapo nimeshaimaliza. Kuna hii dawa hapa nitakupatia. Utaenda kuiweka pembe zote nne za nyumba yako. Baada ya hapo utawasha moto, utainyunyizia pia. Kitakachofuata utakuwa unaliita jina la mwanaume wako na kuhakikishia atarudi. Lakini sasa hakikisha haigusi chooni. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Kitu kingine kuhusu magonjwa ambayo yanakusumbua, mpaka hapo yatakuwa yamemalizika kabisa.
Haya, asante, nashukuru sana.
Unaweza ukabadilisha nguo na ukaelekea nyumbani.
Ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, ndigenene swela ela, yinanga nguluve ndemu yenyu. O mama swela ela.
Si nilikwambia usio unakuja hapa. Sasa kwa nini umekuja?
Mpenzi wangu Alidi, mbona unaongea hivyo?
Unajisaulisha, si ndo manake?
Alidi, ilipaswa uniulize, wewe umetoka pale umepanic ukaamua uondoke zako. Labda nilikuwa nimekaa naye, labda ni kakaangu. Mimi yule tu rafiki yangu tumezoeana tu.
Yaani unataka kuniambia kwamba sijui kusoma, hata picha sioni. Nimeona kabisa umekumbatiana na ule jamaa kimahaba. Alafu unataka mimi niendelee kubaki pale nifanye nini?
Mpenzi wangu acha hizo. Mimi yule pale tumezoeana naye, huwa mara nyingi ananikumbatia, anapiga naye story. Kwa sababu mpenzi wangu umekasirika, basi inabidi tu niachane nao hao mambo. Naomba tu nisamee mpenzi wangu kwa hilo. Naomba nikwambie mpenzi wangu, yule mimi sio mpenzi wangu, yule ni kakaangu. Amezoea kunikumbatia, niko naye karibu sana. Sasa kwa sababu mpenzi wangu umekasirika, basi naomba tu nisamee kwa hilo, sitorudia tena. Sawa baby.
Sasa ungeniambia tu. Okay sawa. Mimi nataka nitoke hapa. Naenda kufuatilia swala la kodi, maana nadaiwa.
Mpenzi wangu, ulishindwa kunipigia simu? Si ungenipigia simu ukaniambia labda kodi imeisha. Mimi toka majuzi natumia hela, nachezea hela, hebu nachezea hela kama nini? Basi cha kufanya itabidi nikuchukue tukakae na kwangu ukae wiki hizi mbili. Baada ya hapo nikutafutie kodi. Hapa nataka uhame, sitaki hata ukae hapa, mazingira yenyewe kwanza sijayapenda jinsi yalivyo. Nataka kutafutia nyumba ya 200,000 300,000. Nyumba nzuri.
Yaani niende kwako?
Ndio.
Okay sawa. Nitalifikiria. Mimi ndo natoka.
Unatoka kuonyesha pekee yangu humu ndani?
Kwa nini unabaki?
He? Ndio nabaki. Siendi popote kwa sababu nikikupigia simu upokee, nikituma message ujibu. Kwa hiyo yani leo usiondoke, nalala hapa hapa.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, Lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Ilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Roho ilijua.
Huyu mume wako Tona yuko wapi?
Sijui kaenda wapi.
Kuna sehemu mimi naelekea, afu akija mwambie nimkute.
Sawa.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari.
Afadhali nimekuona ndugu yangu. Habari za saizi?
Salama.
Kuna malalamiko nimepata kutoka kwa mdogo wangu. Nilimwambia aje kwako kwa sababu mdogo wangu sasa hivi anapitia hali ngumu kidogo kifedha, mambo yake kidogo hayajaenda vizuri, yaani namaanisha na changamoto ya kifedha, na pale ambako anaishi ameishiwa kodi. Kwa hiyo nikamwambia muwe mnaishi pamoja, yaani namaanisha nimemwambia aje kuishi hapo unapoishi wewe, lakini cha ajabu amekuja ameniambia kwamba umemfukuza.
Sio kwamba nimemfukuza Zungu. Wewe mwenyewe unajua anaishi na mwanamke pale nyumbani. Afu itakuwaje nikae na mdogo wako?
Yaani wewe mwanangu unadharau kweli yani. Kwa hiyo ina maana damu yangu mimi na huyo mtu wako yaani mwenye thamani ni huyo mtu wako kuliko damu yangu mimi. Alafu unaongea mambo hayo, unaishi kwenye geto langu mimi.
Issue sio muhimu. Issue ni kwamba nilishakupa taarifa kwamba naishi na mtu. Alafu mimi mbona mdogo wako nimemwelekeza vizuri tu. Anivumilie hizi siku mbili tatu hapa au hata miezi miwili mitatu. Mimi nitaforce mazingira. Bwana issue ya kuongea kiume tu. Eh? Mbona kama mnanyanyasa?
Sasa sikia, tusifike mbali. Nachohitaji ni kitu kimoja tu, nipe funguo za geto langu.
Funguo? Sasa funguo ya nini?
Hivi unakisia unachokiongea? Yaani geto langu mimi afu unaniuliza funguo zangu mimi za kazi gani? Nipe funguo zangu.
Kwa nini tuaibishane? Eh? Mbele za watu hapo, kwa nini tuaibishane? Sikia nikwambie kitu kimoja. Issue si funguo. Funguo yako hii hapa. Ila kumbuka, sherehe ya kwako, msiba wa kwetu sisi. Alafu sisi ni wanaume. Kwanza geto gani ile mshikaji wangu? Geto? Wewe una geto, una kibanda wewe. Sema baridi mwanangu.
Nisikilize. Yaani kukufadhili kwangu kusiwe chanzo cha wewe kuniletea mimi dharau au kufanya damu yangu ianze kuteseka. Ile ni damu yangu mimi. Shida yake shida yangu. Afu wewe mwana tu tumekutana hapa hapa mtaani. Kwa hiyo usitaki kufanya kama yani oya wewe. Wewe. Yaani usicheze kabisa na ndugu yangu mwanangu. Alafu utajua mwenyewe kama umemind kama hujamind, shauri yako.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Ilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya
Mambo mrembo.
Poa vipi?
Ah, samahani mrembo, unaweza kupata namba zako za simu? Okay, tusiongee sana. Hii hapo kwa sababu ya vocha.
Haya ndo mambo niyapendayo sasa. Sasa naweza nikakupa namba, maana ndo mambo yangu. Sasa ngoja usicheleweshe muda. Hii hapa namba.
Muda wote unapatikana?
Baba, kwa hizo pesa piga asubuhi, mchana, jioni, yaani muda wote. Sasa naweza usiku wewe nipigie, maana una hata mpinzani.
Asante.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona.
Dada, mimi ndo kama hivyo. Nimeleta vitu hapa, lakini sio lengo langu kuu. Mimi lengo langu kuu, naomba uniazime kiasi cha shilingi 100,000 ili nikapangishe, afu mimi nitajua na fight vipi kukurudishia.
Hivi kaka yangu, wewe ulikuwa unakaa kwa Zungu wewe? Kwanza imekuwaje mpaka naona unarudisha vyombo hapa nyumbani, alafu sikuelewi. Imekuwaje? Hebu niambie.
Dada, wewe elewa tu kwamba mimi na Zungu sasa hivi hatuko sawa. Yaani hatuko sawa. Na alafu kama unavyonijua, tabia ya kubembeleza uwaga sina.
Kwa mwenyewe unajiona uko sahihi. Yaani mpaka unajisifia kusema eti siwezi kuishi kinyonge. Wakati huna mbele wala nyuma kakaangu. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Eh? Wewe mwenyewe maisha ninayoishi hapa nyumbani unayajua dada yako. Ninaishi na wapangaji na nina chumba kimoja tu na nipo na watoto wa dada yangu naishi nao hapa. Mwenyewe unajua. Lakini leo unayakoroga huko, unategemea kuja kuweka vitu vyako hapa. Wewe una akili kweli wewe? Mbona unionee huruma? Mimi naishi na wale watoto kila kitu ndo mimi, mama mimi, baba mimi naishi nao hapa. Na unalijua. Bado hapa unaniletea mzigo vitu vyako. Alafu eti unaniambia mambo ya kipumbavu, eti mimi siwezi kuishi kinyonge. Kweli?
Lakini dada, sio ile kinyonge bana. Hata kama sawa amenisaidia, lakini sio anipelekeshe kiasi kile. Kwa sababu mimi mazingira yote nilimpatia. Sasa kama maelekezo yote nimempa, alafu tena dakika za mwisho ndo kama hivyo ananyang'anya funguo. Nimempa funguo wake. Kwa hiyo dada, wewe nisaidie 100,000. Dada yangu 100,000 wewe ni mjinga kushindwa kunisaidia mimi. Sina kurudishia.
Sasa naomba nisikize kwa makini. Mimi hiyo hela ya kukupa wewe sina. Yaani sina kabisa cha kukushauri. Mfuate Zungu kaongee naye. Kuwa mjinga kaka yangu. Kipindi chi wewe una shida, kwani ukiwa mjinga unapungukiwa na nini? Eh? Sasa ushauri wangu kama dada yako, nenda kwa Zungu muombe msamaha, urudi kwa Zungu. Wakati upo kwa Zungu unajitafuta na maisha yako. Umri wako wewe si wa kurudi kwa dada yako. Kwa nini unanizalilisha? Eh? Umri wako wewe unatakiwa uwe na maisha yako sasa hivi kaka yangu. Yaani unajisifia vitu vya kijinga eti mimi siwezi kujishusha. Huwezi kujishusha wakati una maisha kweli? Si umenielewa nilichokwambia?
Mimi nimekusikiliza. Kama mtu mzima mwenye akili timamu, nimeelewa kwamba natakiwa niwe mjinga kwa sasa hivi. Sawa. Lakini nikiwa kwenye akili zangu na jambo nalipanga. Kwa mimi nitajua nafanyaje dadangu. Hapo wajomba zangu vipi? Mbona kila nikija siwakuti?
Wajomba zako wajue. Vai kaja hapa hai hai ninavyokuambia. Wamevaa sare na huyo mwenzie, hea hea wametoka hapa kama wanaenda kupigana. Yaani sijui hata wameenda wapi.
Ila naona waendekeze. Alafu kama uvai sana mume wake kabisa.
Unazungumzia mume wake? Yaani huyo mwanaume akili hana, mwanamke akili hana. Hivi mwanaume kweli una akili timamu unamruhusu mkeo anatoka anaenda kwenye vigoma? Kweli?
Wewe mwingine na yeye tumtafutie mume ili aondoke hapa nyumbani. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Hapo nitakuwa tumecheza. Au unasemaje?
Aki Mungu. Kumbe muda mwingine una akili, ila unafanya makusudi.
Haya, ukija utanisaidia kuwasalimia bana.
Basi poa kakaangu, kuwa makini basi.
Haya. Mimi naenda.
Poa.
Hamimu, umejuaje kama mimi nipo hapa?
Dada Msuja, hivi mimi nishindwe kabisa sema ambapo unajidai sehemu unapokula misukule, sisi ni wamoja. Kwa hiyo nisingeshindwa kupajua.
Haya, huo ujio wako unaonekana si wa kawaida.
Ni kweli dada Msuja, nimekuja kwa jambo moja. Kiufupi, bwana Mkuza yuko mjini.
Unamaanisha Mkuza kashafika hapa?
Mkuza yupo mjini na kaja kwa lengo hili moja. Bwana Mkuza ana mjomba wake, mtoto wa dada yake kama namkumbuka. Sasa kaja kwa lengo la kumrithisha, anataka amrithishe mikoba.
Huyo kaja kwa sababu atulostishe mambo yetu na tusikubali.
Dada Msunya, hilo jambo nililijua, lakini sasa mimi namkuza kama unavyojua, sisi ni ndugu, nikashindwa kufanya maamuzi, nikasema ngoja nije kwako kwanza tujadili, tuangalie kama anakuja kwa ubaya tuende kwa ubaya, kama anakuja kwa uzuri tumpokee, au unasemaje?
Sawa sawa, hatumuogopi kwa lolote. Kama kaja kwa mazuri tutampokea kwa uzuri tu, na kama kaja kwa ubaya na sisi tutafanya ubaya vile vile.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Ilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Roho ilijua